Anauliza ndugu yetu kwamba tumezungumza masala ya uharamu wa kuswali kuelekea makaburi. Baadhi ya watu wanasema kwamba kilichokatazwa ni kulielekea kaburi, ama likiwa liko pembeni kulia au kushoto au liko nyuma ya msikiti, hakuna katazo. Tunasema hiyo ni hadith, la tusallu ila alquburi, tusali kuyaelekea makaburi. Ulama miongoni mwa hao ni al-Imam Shaukani rahmatullahi alayhi, kwenye kitabu chake risala inaitwa Sharh Sudur, anasema atakayejenga hoja kupitia hii hadith juu ya kujuzisha makaburi yaliyopo pembezoni hajui lugha ya Kiarabu. Anazungumza hivyo ni Mwarabu, ni Yemen, al-Imamu Ash-Shawkani thumma As-San'ani rahimahullahu ta'ala. Lakini kadhalik imekuja hadith illa al-maqbara wal-hammam, umma wangu umeruhusiwa popote pale watakapokuwa wamedirikiwa na swala waswali, na hili hawakuwa nalo waliopita nyuma. Waliopita nyuma wakijiliwa na nyakati za sala, wako kwenye mashamba wanatakiwa waje mjini, wako baharini wanatakiwa waje mjini, waje kwenye mahekalu yao. Lakini mtu katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam popote atakapojiliwa na wakati wa sala na yuko mbali na misikiti, faliyusalli, asali huko huko. Shamba swali shamba, uko kwenye ufukwe wa bahari swali ufukweni wa bahari, isipokuwa sehemu yenye makaburi. Hapa hadithi ya kusema isipokuwa kuelekea makaburi, ila kwenye makaburi na chooni. Sasa tunasema ardhi hii na makaburi, na ndio maana wanasema ahlul ilm, vitu viwili katika dini yetu havikutani, sehemu za ibada na makaburi. Na ndio maana pia wakatoa fatwa wanawazuoni wa zamani, kaburi likiwa limeukuta msikiti, kwa kuwa kwenye dini yetu havikusanyiki viwili, makaburi na nyumba za ibada, kaburi ambalo limekuta msikiti litolewe, na kama msikiti umekuta makaburi uvunjwe. Hii ndio fatwa yake. Na Imam Shafi'i mwenyewe rahimahullah, suala la kusali kwenye makaburi amelikataa. Hao wanaojiita Mashafi'i, katika yale ambayo wamempinga imamu wao ni kusali kwenye misikiti yenye makaburi. Na Imam Shafi'i rahimahullah, Muhammad bin Idris amelikataa hilo. Kwa hiyo hakuna hoja, hakuna hoja. Ukisema hadithi hii ila alquburi, tutakupa hadithi nyingine ile kule. Kwanza tutakwambia Imam Shaukani amekupinga wewe kilugha, lakini la pili tunakupa hadithi nyingine ila almaqbara walhammam. Na hii ni makbara. Likipatikana kaburi moja tunaita makbara, yakiwa mawili ni makbara, yakiwa matatu ni makbara. Sababu makbara ni sehemu yoyote yenye kaburi. Alafu la tatu tunakujia na kauli ya Imam Shafi kwamba Imam Shafi amekataa. Haya, wewe utatupeleka wapi? Utatupeleka kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona kule Maka, wengine pia kusema Madina wanasahau, mbona Maka kuna kaburi? Yani kwenye msikiti ule wa Madina ndio wanakusudia kuna kaburi mle ndani, Mtume kazikwa pale, kuna Abu Bakar Siddiq, kuna Umar al-Faruq. Nyinyi mkisema haifai, mbona pale yapo? Sisi tumewaambia mbele, sababu mngekubali mbele peke yake basi msingepata ugomvi na sisi, kwa sababu pembezoni kwenye msikiti wa Mtume upande wa mashariki ya msikiti kuna makaburi matatu.
Tunamwambia naam, kwenye upande wa mashariki ya msikiti wa Madina kuna makaburi matatu: kaburi la Rasul alayhi salatu wassalam, kaburi la Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, kaburi la Umar al-Faruq radhiyallahu anhu. Lakini yale makaburi hayapo kwenye ardhi ya msikiti. Tunachogomba sisi ni makaburi kupatikana kwenye ardhi ya msikiti, yale hayapo kwenye ardhi ya msikiti kiasili. Kivipi? Mtume alayhi salatu wassalam, tarikhi inatuambia amezikwa kwenye chumba cha mkewe Aisha kwenye nyumba yake radhiallahu anha. Chumba hicho hicho ndicho alichozikiwa Abu Bakar babake Aisha. Chumba hicho hicho ndicho alichozikiwa Umar radhiallahu ta'ala. Kulikuwa na ujirani baina ya nyumba ya Rasuli alayhi salatu wassalam na msikiti wake. Wa ila msikiti au kiwanja cha msikiti wa Madina si kiwanja cha nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiwanja cha msikiti wa Madina kimetolewa na mayatima wawili. Abu Bakar Siddiq akatakiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awalipe. Kwa ni kiwanja kimenunuliwa na Abu Bakar Siddiq, sio kiwanja cha nyumba za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na linalogomba ni kwamba kaburi lisiwe kwenye ardhi ya msikiti. Kwa hiyo hakuna hoja kuingizwa katika hadhira ya msikiti. Hili limefanyika Rasul nani, masahaba hawapo, bali na aliingiza msikitini amewahalifu wa bora kuliko yeye ambao ni Umar al-Faruq na Uthman ibn Affan. Kwenye tarikhi ya Kiislamu hawa ndio walioutanua msikiti baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya kwanza unatanuliwa msikiti wa Madina na Umar al-Faruq, kautanua mara moja katika utawala wake. Mara hii hakugusa upande wa mashariki ya msikiti, hakuugusa, kwa maana kavunja kuta nyingine, ukuta ule ambao unakabiliana na nyumba ya Rasul alayhi salatu wasalam, hakuvunja Umar ibn al-Khattab. Huu ni utanuzi wa kwanza. Utanuzi wa pili umefanyika katika utawala wa Uthman ibn Affan, na yeye pia radhiallahu anhu hakugusa ukuta wa upande wa mashariki ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashariki ni huu. Ukiwa Madina kibla hakiko huku, kibla kinaelekea kule nyuma yetu. Kwa hiyo kibla ni kule, mashariki yao ni hii. Amevunja Uthman, hakugusa upande wa mashariki. Akatanua tena Uthmani mara ya pili, hakugusa upande wa mashariki ambao unakabiliana na nyumba ya Rasuli alayhi salatu wasallam. Sasa watakaosema ilikuwa ni bahati mbaya kwamba Umar hakugusa kwa bahati mbaya tu, Uthman hakugusa kwa bahati mbaya tu, mara ya kwanza. Mara ya pili halitoshi hilo, yule mfalme aliyetuma barua kutoka Sham kuja kwa alwali wa mji wa Madina, alwali wa mji wote wa Madina, labda tuseme mkuu wa mkoa wa Madina, kipindi kile alikuwa ni Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Tanua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vunja kuta zote, vunja vyumba vya Bwana Mtume sasa pia vivunje, tanua msikiti upande huo. Barua imekuja kutoka makao makuu, ngazi za juu, kutoka kwa Amiri al-Mu'minin. Ameletewa alwali wa mji wa Madina Umar ibn Abdul Aziz, aliyemtumia barua kiongozi wake wa juu kabisa anaitwa Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Al-Walid ibn Abdul Malik. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah Kabla ya kufanyia kazi ile barua akawaita ahlul ilmi, kwa sababu ilmu ndiyo inayotangulizwa. Fatwa ya dini yasemaje? Ikasomwa barua. Ahlul ilmi wakasema hapana, hapana, huu upande usiguswe. Kwa maana nyingine fatwa ikakataa. Wamebomoa hapa kina Abubakar, kina Umar na Uthman, hawakugusa. Alafu kadhalika kuacha nyumba katika sura hiyo ni maslahi makubwa. Watakaokuja baada yetu waje pia waone nyumba alizokuwa akiishi mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Yani laiti ungefanywa kazi huu ushauri, tungeona sisi chumba alichokuwa kilala bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Waone mtume wao jinsi gani alivyokuwa haipapatikii dunia na zakharif zake na mapambo yake. Akarudisha majawabu kwamba wanawazuoni wamekataa upande ule usiguswe wala usivunjwe. Akaleta barua nyingine, nasema vunja. Na kipindi fulani kuna mmoja katika viongozi anasema, mmekubali mmekataa, itanunuliwa ndege ya rais, mule majani na nyasi, yani mwataka hamtaki, itanunuliwa. Hii ni lugha ya kiutawala, lugha ya mabavu, lugha ya nguvu ndiyo iliyotumika. Ukavunjwa ule upande. Baada ya kuvunjwa ule upande, na tukio hili limetokea mwaka 77 kama sio 88, sikumbuki vizuri ile namba za Kiarabu zinakaa V inakuwa ni 7 na ukileta chini inakuwa ni 8. Sikumbuki nilisoma V ziko juu mbili au zimelala chini. 77 au 88 Hijiria. Hakuna sahaba hapo. Watu wa Madina walipokuja wakaona ile hali, watu wakalia. Watu wote wa Madina wakalia. Kile kilio walicholia kikawakumbusha watu kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilio gani hicho? Alafu kama yafaa walia nini watu wa Madina? Sio takiwa furahi. Haya ndiyo aliyoyasema mwanawazuoni wa Kishafii, sio Muhammad Abdul Wahhabi kwamba mawahabi hao, sio Muhammad Abdul Wahhab ameyasema haya. Ibn Kathiri ni mshafi'i kindakindaki kwenye madhehebu. Madhehebu ya Shafi'i, ukimtoa Ibn Kathiri kwenye Shafi'i, basi mtafutie madhehebu nyingine ya Kishafii umchomeke. Haya ndio aliyosema kwenye matukio ya mwaka huo 88 Hijiria. Sasa ndo lishaingizwa kaburi msikitini, msikiti umeshatanuliwa, watu wanasali. Tuvunje msikiti, tutoe makaburi. Kutoa makaburi ni dhulma, dhulma, kwa sababu mitume wanazikwa wanapofia. Mtu utampeleka wapi? Kwa hiyo ulama wakasema makaburi yote misikitini yatatolewa isipokuwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa udhuru huu uliopatikana. Sababu leo tukilitoa atakuja kuja mtawala mwingine ataliingiza, kwa hiyo itakuwa halina heshima, libaki hivyo. Isipokuwa wakafanya jitihada wakajenga kuta tatu ambazo ukisali kuelekea kibla zile kuta zinakukataa kwamba wewe huelekei kaburi. Na hili akalitaja Ibn al-Qayyim, faajaba rabbul alamin duaahu wa ahata qabrahu bi thalatha judran. Mola wa walimwengu wote akamuitikilia dua yake, Na akalizungushia kaburi lake kuta tatu. Haya ameyasema Ibn al-Qayyim kwenye Nunia. Dua gani ambayo kwamba kaisema Rasul? Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ewe Allah, nakuomba usilijalie kaburi langu kuwa ni mzimu unaoabudiwa. Ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Zimekuwa kali ghadhabu za Allah kwa wale watu ambao wanayafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za kutekeleza ibada zao. Amepokea Imam Malik rahmatullah alayh. Sasa haya ndiyo ambayo kwamba tunazungumza juu ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema kaburi la Mtume halipo msikitini, tunakusudia asili yake, wala hakuzikwa msikitini. Ili ujenge hoja kwamba yafaa kuzikana msikitini, Mtume hakuzikwa msikitini sallallahu alaihi wasallam, kazikwa kwenye chumba cha mkewe, na yeye ni nabii, na kila nabii anazikwa anapofia, habebwi kwenye jeneza kwamba akatolewa hapa akapelekwa Kisutu, la. Alafu hawa wengine mnaowazika msikitini mwataka nini? Yani nini lengo lenu? Si kuna sehemu imetengwa ikaitwa makbara, maziara, maana yake watu waende hapo kuzuru na waombee watu dua waliokufa hapo. Kumzika huyu kwenye msikiti mwataka nini? Hazikwi msikitini ila mmoja wa watu wawili, shekhe wa kijiji, shekhe wa mkoa, shekhe wa kadha wa tarafa, au muhisani aliyejenga msikiti au aliyetoa kiwanja. Kwa maana yake nini? Heshima yake, twampa heshima yake. Heshima hii wa kwanza aliyestahiki ilikuwa ni sahaba mwalimu wa matabiina. Nani tabiina kamzika sahaba wake msikitini kwa kumpa heshima hii? Taja sahaba mmoja akazikwa msikitini.